Kwa mara ya kwanza wakazi wa mkoa wa RUVUMA katika manispaa ya SONGEA wanashuhudia mchezo wa pool table, mchezo unaochezwa na watu wa rika zote sawa tu na mchezo wa mpira wa miguu. Kituo cha redio cha Jogoo FM baada ya kuona umuhimu wa mchezo huo wakaandaa mashindano haya kwa kushirikisha kata zote za mji huu wa SONGEA na kuvuta hisia za watu wengi waliomiminika kutazama. Mara baada ya kumalizika kwa mashindano hayo, nikapata nafasi ya kuzungumza na mshindi wa kwanza kutoka kata ya Ruhuwiko na wa pili kutoka Msamala.
Mashindano of course wakati yanaanza watu walikuwa wanachukulia kawaida, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana mpaka dakika hii. Tumeshinda robo finali, tumeshinda nusu finali, finali, japokuwa game ilikuwa ngumu sana, lakini kwa sababu ya uwezo mkubwa tumeweza kuonyesha na hatimaye tunaondoka na ushindi. Unajua mchezo wa pool table ulikuwa unaonekana ni mchezo wa kiuni na nini, lakini kama hivi public medias, radio zina support na nini, inasaidia kubadilisha zile taswira ambazo ni hasi na kuleta taswira chanya kwamba huu ni mchezo kama ilivyokuwa michezo mingine, ni mchezo ambao unatumia akili, unatumia nguvu, unatumia maarifa mengi.
Sisi tumepongeza katika hali ya mchezo tuliyopokea. Mara tumekubali ushindi ambao chukua Ruiko. Mara hii ni hali tu ya mchezo. Tuliwabana kila sehemu. Mara hawana mchezo ambao wa kutisha kama sisi. Mara ila kwamba hata wao wakisema turudiane na sisi na hisi hawatakubali. Mara lakini sema tu kwa sababu mazingira ambayo ya mchezo inabidi apatikanika mshindi ni nani.
Penye watu wengi hapakosi maneno, kwani wengi wao wanasema walishtukizwa, hivyo ndo maana wakashindwa kufanya vizuri.
Maandalizi yalikuwa madogo. Safari ijayo maandalizi yakiwa vizuri, ila naamini sisi ubingwa tutakuwa wa kwanza, kwa sababu sisi ndio tunailisha chakula. Sisi tunakula maharage, tunakula mahindi, tunakula kila kitu. Tunapofika SODECO, maana vyakula vyote vya SONGEA vinatoka SODECO.
Watupe maandalizi mapema, tujipange vizuri, tuweze kushiriki vema. Tungependa tuwe mshindi wa kwanza kulingana na mashinikizo ya ghafla. Ndio maana tumepata mshindi wa tatu. Tunashukuru, waendelee kuendeleza michezo. Michezo inajenga undugu na urafiki.
Changamoto nilizoziona katika mchezo wa pool table ni uelewa. Tunakuwa mashabiki hatuzingatii nidhamu ya mchezo. Mara nyingi washabiki tunavamia uwanja, kwa hiyo unaona, nimeona tatizo. Alafu vile vile tunaomba Radio Jogoo jiandae.
Nini haswa madhumuni ya mchezo huo? Huyu hapa mratibu wa mashindano hayo Emmanuel Michael anafafanua.
Watu wapo burudani, lakini pia kuinua mchezo wenyewe wa pool. Kama unavyojua mchezo wa pool umesahaulika sana. Sasa kwa mkoa wa RUVUMA hii inaweza kuwa ni mara ya kwanza watu wanashindana kuhusiana na mashindano haya. Na umeona zawadi ni kubwa, yote kuipa hamasa watu kutoka hapo waendelee kujipanga, baada ya miezi mitatu tutaporudi tena mchezo uwe mkubwa, na ikibidi zawadi pia tutaziongeza ili kuendelea kuhamasisha zaidi mchezo huu uwe mkubwa zaidi pia.
Ni mshindi wa kwanza ambaye ni Ruiko atapata shilingi 100,000. Alafu mshindi wa pili ambaye ni Nane Nane atapata shilingi 50,000. Alafu mshindi wa tatu atapata shilingi 25,000 ambaye ni SODECO.
Naitwa Dita Nyoni wa RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.